Kwenye kijiwe unapiga stori, hapo ulipo hapawezi kufanana thamani na ubora wa mahala hapa tunapokutana katika masiku haya tutakayokuwa katika viwanja hivi. Kwa nini hapafanani thamani? Kwa sababu mahala hapa moja ya mambo yatakayotendeka ni watu kuwarejesha katika njia iliyo sawa, njia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, njia ambayo ndio watu wamekuja nazo nasaha kuwaambia kulingana na dunia leo ilivyokaa. Dunia tuliyokuwa nayo leo, munkari umekuwa maarufu na maarufu umekuwa munkari. Nikisema munkari umekuwa maarufu leo, wema umekuwa ubaya na ubaya leo umekuwa ndio wema wenyewe. Wakina mama, niwaombe, hebu nyie kaeni kwa hapa mbele yetu, manake huku wakina baba nao wanahitaji njia, wazee wetu wanaingia na mashehe zetu. Inshallah sogeeni hapa kwa mbele kidogo ili tutengeneze taswira ya mkutano wetu inshallah. Nawaomba dakika mbili, sogeeni hapa mbele yangu ili anayesema awe anawatazama kwa macho yake mbele kuliko kuwageukia kwa pembeni. Na wakina baba wote ambao mnakuja, ardhi yenu ni huku, na nyie kaeni ili kutengeneza taswira ya mkutano wetu insha Allah. Kina mama sogeeni, sogeeni hapa, sogeeni mara moja, muweke taswira sawa. Alikuja duniani kuleta nuru ya Uislamu. Siku moja Mtume alikuwa amekaa na sahaba zake. Alipokaa wakamjia watu wawili. Watu wale wawili walikuwa wameagizwa na mmoja wa kiongozi katika mji wa Rome, ambao leo ni Roma. Walipofika watu wale wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wana maswali mawili wanataka kumuuliza. Sikiliza mkasa wangu mdogo, nataka nikuonyeshe thamani na nafasi ya Uislamu katika haya tunayoyafanya, namna ambavyo tunataka tuwarejeshe watu katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wale watu walikuwa wawili na kila mmoja alipewa swali la kumuuliza, amuulize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakamwambia, tumetumwa na bwana wetu. Bwana wetu huyo yeye si Muislamu, lakini maswali aliyotupa yanataka kujua sehemu ya mambo yanayokuhusu wewe. Mtume akawaambia, maswali gani mmepewa? Wa kwanza akauliza swali lake, man anta, wewe ni nani? Sikiliza swali analoulizwa Mtume, mtu mwenye khushui, mwenye unyenyekevu. Wewe leo ukiulizwa wewe nani, utataja vyeo vyako vyote. Mimi ndo mwenyekiti wa mtaa, mimi ndo diwani, mimi ndo mbunge, mimi ndio kadha, mimi ndio shekhe, mimi ndio kadha. Mtume anaulizwa man anta, wewe nani? Mtume anawaambia ana Muhammad ibn Abdullah, mimi ni Muhammad mtoto wa mzee Abdallah. Kataja mambo mawili tu, jina lake na la baba yake. Ana Muhammad ibn Abdullah, mimi ni Muhammad mtoto wa mzee Abdallah. Wa kwanza swali lake limeisha, akaitwa wa pili. Na wewe uliza swali lako, umetumwa uje kuuliza nini? Yule bwana akauliza wama anta. Sikiliza hili swali, namaliza mazungumzo yangu kwenye hilo swali ili mjue Uislamu umekuja duniani kutengeneza dunia iliyoharibika. Uislamu umekuja duniani kutengeneza dunia iliyoharibika. Kwa hiyo Muislamu analo jukumu, akiona dunia inaharibika Wajibu wake ni kurekebisha dunia inapoharibika. Mtaa ukiharibika, Muislamu wajibu wake kurekebisha mtaa ulioharibika. Kama watu wameharibika, Uislamu kazi yake ni kurekebisha yale yaliyoharibika. Kwa nini? Ndio lengo la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anaulizwa wama anta. Profesa Habibu Othman Mazinge na yeye anasogea kwenye kiti chake. Unataka kukaa na dunia? Useme la ilaha illa Allah. Useme la ilaha illa Allah. Mtume anaulizwa wama anta, na umekuja na nini? Tunasikia umekuja kuwa wewe ni mtume, tuambie umekuja na nini? Wama anta, we una nini? Iko ulichokuwa nacho kipi? Tuambie. Mtume anawajibu swali hili akitoa jibu la maneno akifungamanisha na aya nambari 90 katika sura An-Nahl. Maswahaba baada ya kikao kile walizunguka wakazungumza mjadala wa kile kilichotokea. Mmojawapo akakutana na Umar ibn al-Khattab akamwambia, ya Umar, leo wamekuja wageni kwa mtume na wamejibiwa kadha kadha kadha. Umar akawaambia, mtume ameielezea dini kwa mapana yake kupitia aya hiyo. Mtume anaulizwa wama anta, na una nini? Akasema ana Muhammadu Rasulullah, mie ni Muhammad mjumbe wa Allah. Kisha akasema aya nambari 90 Suratun Nahli, Mungu anasema inna Allaha ya'mur bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi. Mambo sita ameyataja Mwenyezi Mungu katika aya hii, matatu amri kwetu, matatu ni katazo kwetu. Tuseme la ilaha illa Allah. Tuseme la ilaha illa Allah. Mtume anaonyesha mambo haya sita ni miongoni mwa malengo ya Uislamu. Inna Allaha ya'mur bil adli, Mwenyezi Mungu anaamrisha Waislamu waishi wakiwa waadilifu. Sifa ya kwanza hiyo. Waislamu wanaamrishwa waishi wakiwa waadilifu. Kwa hiyo kama wewe ni Muislamu uko hapa, katika moja ya sifa yako unapaswa uwe mwadilifu popote utakapokuwa. Kama wewe mfanya biashara, kuwa mwadilifu. Kama wewe ni daktari, kuwa mwadilifu. Kama wewe ni mwalimu, kuwa mwadilifu. Inna Allaha ya'mur bil adli, Mwenyezi Mungu anatuamrisha sie tuwe waadilifu. Hadithi nyingi Mtume anazielezea juu ya uadilifu, lakini hapa Allah anatuamrisha tuwe waadilifu katika maisha yetu. Hebu jikague hapo ulipo, we mwadilifu? Jikague hapo ulipo kwenye maisha yako, we mwadilifu? Basi Uislamu umekuja kutangaza uadilifu katika dunia, katika kila idara. Kama wewe ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tunakuomba uwe mwadilifu. Wewe ni daktari, kuwa mwadilifu katika udaktari wako. Wewe ni askari, kuwa mwadilifu katika uaskari wako. Mmoja wa wasemaji anaelezea juu ya uadilifu, anasema i'ta'u kullu dhi haqqin haqqahu, ni kumpa kila mwenye haki haki yake, bighairi nadharin, pasina kuangalia jinsihi, launihi au makanatihi alijtimai. Kama mtu ana haki kwako, mpe haki yake pasina kuangalia jinsia yake, pasina kuangalia rangi yake, pasina kuangalia dini yake, pasina kuangalia nafasi yake katika jamii. Jiulize kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako, kwenye mtaa wako, wewe muadilifu? Uislamu unatangaza juu ya uadilifu. Wewe muadilifu? Inna Allaha ya'mur bil adli. La kwanza hilo. Aya imetaja mambo sita. Muda wangu umebaki dakika 5, sijasema zaidi ya moja nililolisema la uadilifu.
Muda hautotosha, nitayazungumza mawili pekee ili nitoe nafasi ratiba yetu iweze kuendelea. Tuseme la ilaha illallah. Tuseme la ilaha illallah. Kwa hiyo sifa ya kwanza katika aya hii, Uislamu umekuja kutangaza uadilifu. Tazama katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika moja ya sifa yake aliyokuwa nayo alikuwa anaitwa As-Sadiqul Amin, mkweli na muaminifu. Ndio alianzia maisha yake hapo Mtume, kwamba watu walikuwa na amana zao wanazipeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani mtu ana pesa, wapi anaenda kuhifadhi? Anaenda kuhifadhi kwa Mtume. Kwa nini? Alikuwa mkweli na muaminifu. Alikuwa mkweli na muaminifu. Ule ukweli na uaminifu ndio uliompa sifa za mwanzo kabisa. Hajawa mtume, watu walikuwa wanakusanya amana zao wanazipeleka kwake, wanazihifadhi. Wewe mama yangu uliyekuwa hapa, watu wanakuletea amana. Mzee uliyekuwa hapa, watu wanakuletea amana. Kuna mtu ana miaka 60 kwenye mtaa, ana miezi 6 hajawahi kuletewa kesi wala watu wamegombana bombani. Jiulize, wewe una miaka 60, ina maana watu hawajakufikiria kama unaweza kutuhukumu? Una shida wewe. Kuna umri ukifika lazima upokee kesi za watu uliowazidi. Ah, baba tumekuja tumegombana, au mimi nimepata hivi, nimepata hivi, unawasuluhisha watu. Kaka, baba yangu una miaka 70, mtu mzima, haujawahi kuhukumu kesi. Wewe jiulize, utu uzima wako huu watu wanaujua? Hiyo ni sehemu ya uaminifu, kwamba sisi tuna siri ya ugomvi wetu tunampelekea fulani, watu wanakuamini. Kuna watu tunaishi maisha yetu hatuna uaminifu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa muaminifu, as-sadiqul amin. Uislamu umekuja kutangaza uadilifu. Wewe hapo ulipo jiulize, muadilifu? Wal ihsan. Kama kuna imani inayopaswa kueneza wema kwa watu wengine, basi ni Uislamu. Muislamu akikaa mahala, inapaswa uonekane athari yake kwa matendo, athari yake kwa maisha anayoishi baina ya watu, nao ni kuwafanyia yaliyokuwa mema, kwa sababu hiyo ndo sifa ya Uislamu, kuishi na watu ukiwa unawatendea wema. Leo kuna watu hapa, jirani yetu wa kulia hatusemi naye, jirani yetu wa kushoto hatusemi naye, mbele yetu hatusemi naye, nyuma yetu hatusemi naye. Ukiuliza magomvi ya kawaida, we kila mtu mbaya, yeye tu, we ndo mwema. Jiulize wewe uwatendei watu yaliyokuwa mazuri. Sifa ya Muislamu ni lazima awe anawatendea wenzake yaliyokuwa mazuri, ndio sifa ya Muislamu. Akiwa kwenye idara yoyote ile, lazima ajali mazuri kwa wenzake. Ndivyo anavyotakiwa kuishi Muislamu, kwa sababu yeye ni kiigizo chema kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Sio kiigizo tu, hasana, kiigizo chema. Sisi Waislamu tunaambiwa na Qur'an, laqad kana lakum, mnalo nyie kwenu, fi rasulillah, kwa huyo mjumbe wa Allah, uswatun, kiigizo, hasana, chema. Sio kiigizo tu, tunavyo viigizo leo. Wapo vijana huko mtaani, wapo, ukimuona kavaa jinsi yake, ukimuuliza anacho kiigizo chake, anacho. Kuna watu hapa mienendo yao, maisha yao, wanaowaiga, lakini Muislamu anacho kiigizo. Kiigizo chake ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliishi na watu kwa kuwatendea yaliyokuwa mema, tena hata waliomuudhi Mtume aliwarejeshea wema. Sio wewe ukiudhiwa tu unatafuta uchawi uko wapi, ni mroge. Yaani wewe ukikerwa tu hauna jambo unatafuta uchawi, yule atanikoma, ukamroge. Muislamu hatakiwi kuwa namna hiyo. Mtume aliudhiwa na watu na bado aliwafanyia yaliyokuwa mazuri.
Tunao wajibu wa kumuiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumuige Mtume kwa matendo, na ndivyo ilivyokusudiwa na Uislamu, na ndivyo ilivyokusudiwa na Qur'ani. Sisi kumuiga Mtume ni miongoni mwa tabia zitakazotuvusha katika maisha yetu tuliyokuwa nayo. Jitazame leo, unaishi na watu kwa kuwatendea yaliyokuwa mema, au wewe ndiye ambaye watu wanakuugua? Maana kuna watu hapa tunaugua, tunawaugua watu wengine. Yaani kuna mtu yuko ofisini akihamishwa watu wanafanya sherehe. Eh bwana, yule mwamba kaondoka. Yule mwamba kaondoka ofisini, tutapumzika. Hapana, haiwi hivyo. Napaswa ukiondoka watu walie, na ndivyo inavyotakiwa, na ndivyo inavyotakiwa. Mtoto akizaliwa, cha kwanza analia, cha kwanza analia. Lakini mtu akiondoka duniani wanapaswa walie wale alioishi nao. Lakini kuna watu hapa tukipatwa matatizo, kuna wenzetu wanashangilia. We jiulize, una shida gani? Kuishi na watu vizuri. Uislamu unataka tuishi na watu vizuri, kuwatendea yaliyokuwa mema, kuwatendea yaliyokuwa mazuri watu unaoishi nao popote ulipo. Kwenye mtaa wako lazima watu wakuseme vizuri, kwenye eneo lako la kazi watu wakuseme vizuri, kwenye kila idara. Haiwezekani wewe kila mtu umemjeruhi, kila mtu ana madonda yanayotokana na wewe. Hapana, hakuna maisha ya aina hiyo. Muislamu hatakiwi kuishi hivyo. Lazima watu wamseme vizuri kwa mazuri aliyowatendea katika maisha yao. Na ndivyo alivyoishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aliishi na watu waliomkera walipata mazuri. Tazama katika Fathu Maka, Mtume alipokwenda Madina, aliporejea na jeshi lake, anaifungua Maka, anaikomboa Maka. Walikuja wale Makuraish mbele yake, wameshika funguo, wanamsifia, wewe ndugu yetu mwema. Wanaogopa kwa sababu tayari Mtume amekuja na jeshi. Wewe ndugu yetu mwema, wewe ni mtu ambaye una hasira, wewe ni mtu ambaye hauna desturi ya kulipiza kisasi. Lakini nini Mtume alifanya? Hakushughulika nao, hakuwaadhibu, hali ya kuwa alikuwa na uwezo wa kuwatesa na kuwafanyia kila aina ya madhira kwa yale waliomfanyia, kumtoa katika mji wake na mengineyo kadhaa wa kadhaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kilichompa thamani katika dunia ni kuwatendea watu yaliyokuwa mema. Mama yangu uliyekuwa hapa, chukua leo tabia ya kuwatendea watu mema. Tuseme inshallah. Sijasikia, tuseme inshallah. Tuwatendee watu yaliyokuwa mema. Kaka yangu uliyekuwa hapa, watendee watu wema, wafanyie watu wema. Tena haujui kesho wewe utakuwa nani, na huyo unayemtendea ubaya hujui atakuwa nani. Yawezekana unayemtendea ubaya leo ndo akawa msaada wako wa kesho wa kukuvusha. Huyo huyo unayemfanyia ubaya pengine kesho ndo ikawa daraja la wewe kuvuka kutoka katika matatizo uliyokuwa nayo kwenda kwenye mazuri uliyokuwa nayo. Fanyia watu wema, kwa sababu hakuna anayejua kesho yake. Kesho unahitaji watu, unahitaji msaada wa kukusaidia kesho, wanatengenezwa na wema wako wa leo.